Na kule kaunti ya Busia, mtazamaji, asilimia kubwa ya watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo wanasalia nyuma kimaendeleo ikilinganishwa na wengine kutokana na hali ya kutokuwa na ufahamu wa haki zao, mbali na sheria zilizoko kwa sasa kukosa kutiliwa maanani, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Ni kauli ambayo imeibuka wakati wa warsha iliyoleta pamoja vijana wanaoishi na ulemavu kutoka pembe zote kaunti ya Busia, huku washikadau wakisema kwa hali ya kutojua haki zao imesababisha watu wengi wanaoishi na ulemavu kutoinuka kimaisha, na sasa wameanzisha mchakato wa kutoa mafunzo kwa vijana walio na ulemavu ili kujituma na kufahamu haki zao. Akiongea wakati wa warsha hiyo iliyoandaliwa na mashirika Practical Action na Kenya Female Advisory Organization KEFEADO, mtaalamu katika masuala ya haki za watu walio na ulemavu Susan Busaka ametoa changamoto kwa washikadau hasa serikali kuhakikisha kuwa sheria za watu walio na ulemavu zinatiliwa maanani ili kuwapa uwezo wa kushindana vyema katika jamii.
The reason why disability are being lagging behind are not being informed. There is kind of a gap in between to get to articulate the more things they need to do. And I'm so much happy for this particular day in Busia, whereby they have been brought on board. The policies are there, beautiful, written in white and black paper, 100% not being implemented, but to mitigate around them has always been a problem. Even the PWD themselves, they even don't know their policy. So I think the aspect of empowerment should be highly be embraced.
Baadhi ya watu walio na ulemavu katika kaunti ya Busia wakiongozwa na Grace Ambole wanataja changamoto ambazo wanapitia hasa kukosa kufahamu haki zao.
So changamoto za ule mwenye asiyoona na ule asiyosikia hizi ni mingi, na hivyo ni kwa sababu ya language barrier pia. Kama huwezi ongea na mtu mwenye asiongea inakuwa ngumu. Kuna walemavu wengine kama tuna public participation ni ngumu kufika huko kwa sababu ya devices za kutembea.
Kikuwa kuna kitu fulani ya kufanyika, wanaona kama wewe huwezi fanya, wanachukua mtu mwenye mzima, lakini mtu kama wewe mlemavu hawakuhusishi sana sana, wanakubakisha nyuma.
Hata hivyo, huenda changamoto hizo zikapungua kutokana na hatua mashirika hayo kuanzisha uhamasisho kwa vijana wanaoishi na ulemavu kaunti hiyo, ikiwemo umuhimu wa kukumbatia kilimo cha kisasa, kufahamu haki zao na kujituma ipasavyo. Janet Adhiambo ni afisa kutoka shirika la KEFEADO.
We've been here together with Practical Action. We're implementing a project known as RAY. RAY is a resilient agriculture that works for young people. In the farming, we're looking at four value chain, that is oily crops, Africa leafy vegetables, poultry farming and horticulture. As we look at women and also the issues of gender, tunaangalia pia wale ambao wako na ulemavu. Tunasema wale ambao wako na ulemavu kuna vile ambavyo society ama community imewaacha nyuma, lakini katika hii mradi tunaangalia tupate at least 5% because tumerealize wale ambao wako na ulemavu hapo Busia County ni wengi, lakini hawajajitokeza.
We have what we call community resource persons. These are the young people in agriculture with the background in agriculture who have been engaged by both KEFEADO and Practical Action to see how best to support the youth in agriculture.
Baadhi ya vijana wanaoishi na ulemavu ambao wamenufaika na uhamasisho huo hawakuficha furaha yao.
Jinsi nilivyokuja, nimekuwa mtu nisiyejielewa, nilikuwa mtu mwenye nimejidharau, but kwa sasa naweza jipenda, naweza jijua zaidi.
Lakini kwa sasa hivi tumepewa mafunzo ya kwamba tunaweza pata group na ikatusaidia na tukajisaidia.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Chama cha kutetea